Masauni amesema zaidi ya wakimbizi 1000 wamebainika kujihusisha na uhalifu nje ya kambi na kwamba jumuiya za kimataifa wafahamu fika serikali ya Tanzania haitafumbia macho jambo hilo.
Changamoto ya msingi ambayo kama taifa lazima tukiri kwamba imetukabili katika kutimiza dhamira yetu njema hiyo tuliokuwa nayo ni swala la usalama wa nchi yetu. Na nimezungumza hapa kabla kwamba kumekuwa kuna sababisha baadhi ya watu ambao wasiokuwa wema kutumia nafasi hiyo kuja kufanya uhalifu nchini ama kuingiza silaha ambazo zinatumika kufanya uhalifu. Sasa katika hali kama hiyo nataka taasisi zote ikiwemo jumuiya za kimataifa zielewe kwamba dhamira yetu ni njema, na ndio maana kwa miaka mingi tumekuwa tukifanya hivyo, lakini dhamira hii isichukuliwe kama fursa kwa watu wengine, aidha ni fursa ya kujipatia riziki au fursa ya aina yoyote kuweza kutuletea matatizo katika nchi hii. Hawezi kuwa mkimbizi mtu ambaye anakuja kufanya uhalifu katika nchi yetu. Hawezi kuwa mkimbizi mtu ambaye anatoka kwenye makambi kwenda kufanya uhalifu na kuja kujificha kwenye makambi yetu. Kwa jambo hilo halikubaliki. Na ndio kuna haja kubwa sana kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa ili kuwachukulia hatua hawa watu, ikiwemo kuondosha haraka katika makambi yetu.
Akiwa Kigoma, Waziri Masauni ametembelea kambi za wakimbizi Nduta Kibondo, Mtendeli Kakonko na Nyarugusu Kasulu pamoja na gereza la Kwitanga.
Inarekodi. Ndivyo Naibu Waziri Hamad Masauni wa mambo ya ndani akihitimisha ziara yake mkoani Kigoma baada ya kutoka Kagera na kukaa hapa Kigoma kwa takriban siku 2 hivi. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.